Wasalimu nyote wapendwa, kwa jina la Yesu. Kwa wasionijua kwa majina, naitwa NEEMA Mwamini, ikiwa ninaishi katika nchi ya Australia, na mshukuru Mungu kwa kuwa kuna mambo mengi ambayo naweza kusababisha mwanadamu kumshukuru Mungu, na kumshukuru Mungu ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo basi tutaenda kuangalia maneno ya Mungu pamoja, maneno yanayosema kusikiliza sauti ya Mungu na kuifuatilia. Basi tutaenda kuomba Mungu ili aweze kuwa pamoja nasi kwa kipindi cha leo. Bwana Mungu uliye mbinguni, tunahitaji neema na rehema zako na zidi kuwa pamoja nasi. Tunakushukuru kwa kuwa ni Mungu mwenye uweza na Mungu mwenye utukufu. Peke yako ndiye Mungu na tamalaki, hakuna mwingine aliyekuwa kama na wewe. Tunakuita kwa muda wa leo Yesu Kristo, uweze kutuwezesha na kutuongoza. Naomba Baba, neno la kwanza liwe lako na la mwisho pia vile vile. Saidia kila mmoja atakayeweza kusikiliza aweze kumbariki Yesu Kristo, na maneno haya aweze kuzingatiwa kwa jina lako Yesu Kristo. Sema nasi kama jinsi upendavyo na kama jinsi Yesu Kristo istahilivyo, katika jina lako mtakatifu Mungu mwenye uweza, kenda kwa nikiamini. Amen, amen. Tuangalie maneno ya Mungu katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Leo tutaenda kuangalia kwanza maneno yetu, kile ambacho Mungu anachotaka juu ya maisha yetu kwa kipindi hiki, kipindi hiki cha mwisho, kipindi hiki cha kukaa macho, kipindi cha kukaa macho ili mtu aweze kumtumikia Mungu kwa haki na kwa ukweli, pia vile vile akimwogopa na kufanya yaliyokuwa mapenzi yake. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo Kutoka 3 mstari wake wa kwanza hadi wa 5. Biblia inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkewe kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Nenda kuangalia maneno ya Mungu, kile ambacho Mungu anataka tukifanya kwa nyakati za mwisho. Kutia tahadhari ndani ya moyo wako, jinsi unavyotembea na Mungu wako. Je, Mungu anapendezwa na wewe? Anapendezwa na maisha yako na kazi zako za kila siku? Je, kuna mambo ambayo unaweza ukayakaribisha ndani ya maisha yako? Kuna mambo ambayo je Mungu anataka uyakaribishe? Hapa tunaona ya kuwa Musa kulikuwa na kijiti ambacho kilikuwa kikiwaka moto, na Mungu akaona ya kuwa Musa ametazamia macho yake ili aweze kutazama kijiti hicho. Macho yake yani akawa na, labda alikuwa akijiwaza kwa nini kijiti kinawaka moto lakini kuungua kiungui hakiteketei, ni kwa nini? Na aseme Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame. Haleluya! Jambo la kwanza kufanya mapenzi ya Mungu ni kugeuka. Kitu cha kwanza ili wewe uweze kuyafanya aliyokuwa mapenzi ya Mungu, geuka. Lakini Bwana alipoona Musa amegeuka ili aweze kutazama kile kijiti kinachowaka moto lakini kuteketea hakiteketei, akageuza macho yake akakitazama. Haleluya! Kuna tabia ambazo labda zinakuzingira, labda kuna mambo, labda kuna vitu fulani ambavyo Mungu anataka uviache, lakini moyo wako bado haujageuka, bado kingaliki pale pale, visanamu ni vile vile, mambo ni yale yale. Unaomba Mungu siku mchana, lakini kuna vitu, kuna tabia ambazo hazijateketea ndani mwako. Kuna staili ya maisha ambayo haijateketea ndani ya maisha yako. Kitu cha kwanza tunaona Musa alichokifanya, aligeuka, akageuza macho yake kutazama kile kijiti.
Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Kwa hivyo kitu cha kwanza mpendwa, ili uweze kuokoka vizuri, ili uweze kutembea na Yesu ni kugeuka. Yaani kugeuza mtazamo wako, kugeuza mahali ambapo macho yako yanatazamia mara nyingi. Unaweza kuta labda macho yako yanatazama vitu visivyompendeza Mungu, sana sana kwa technology hii ya kisasa. Unakuta mtu unakuta jinsi tulivyokuwa tukifungua Biblia zamani, mara kwa mara, muda kwa muda, mtu na Biblia yake. Leo hivi inakuwa ni mtu na simu yake. Unakuta mara kwa mara mtu ni kwenye simu, mtu ni kwenye simu, na tena vitu unavyovitazama vinageuza moyo wako kwa hali ambayo isiyompendeza Mungu. Inageuza moyo wako, inakufanya kuwa mkaidi, na kufanya kuwa mtu asiyetii, na kufanya kuwa mtu ambaye asiyetembea katika mapenzi ya Mungu, katika nyayo za Mungu, ili uweze kuzifuatilia vizuri. Mungu wetu atusaidie sana. So kuna tabia, kuna vitu fulani unavyovipea macho vinageuza moyo wako kwa ubaya na si kwa uzuri. Lakini hapa Musa alikuwa amegeuza macho yake ili atazame kwa nini kijiti hiki kinaungua lakini hakiteketei, kinawaka moto lakini hakiteketei. Ni kwa nini? Ilikuwa ni jambo ya ajabu sana. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Step ya kwanza kuokoka ni kugeuka. Yaani kugeuza mtazamo, kugeuza macho yako, yale ambayo ulikuwa ukiangalia zamani zile yasiwe tena haya ya sasa. Kama ulikuwa ni mtu wa kukaa ni kwenye simu na wewe muda kwa muda, mara kwa mara unakuta unatazama mapicha ya usharati, vitu vya usharati, labda ni mtu ambaye unapenda filamu, unapenda kukaa, tena ni Mkristo lakini unapendezwa na mafilamu za kidunia, unapendezwa na mafilamu ambazo sizompendeza Mungu. Unakuta ni macho yako tu kwenye TV, labda kwenye telefoni, labda mahali popote unapotazamia vitu kama na hivyo katika mitandao yoyote ile. Bwana tusaidie sana. So unakuta mtu unapotazama vile vitu, unakuta vinabadilisha moyo wa mtu, vinakuingiza moyo mwingine wa kimashetani, moyo usiompendeza Mungu. Kitu ambacho Mungu anachotaka tugeuze macho, geuza mtazamo wako, geuza mahali ambapo unapopea macho yako, geuza, yani geuza pembe ambayo unaoitazamia. Geuza pembe, geuza mahali ambapo unaposimamia ili uweze kuokoka vizuri. Kuna watu ambao wameokoka lakini hawajageuka. Kuna watu ambao wameokoka lakini kuna tabia ambazo bado zinazama ndani mwao. Ukiambiliwa hiki ni dhambi, ndugu usifanye hiki. Sana sana kwa kina mama wengi, kwa kina dada wengi, unakuta kuna mambo ambayo tunashauriwa kila siku. Kuna mambo ambayo Mungu anatushauri kila wakati, kila wakati. Mivalio, jamani, rekebisheni mivalio, lakini unakuta tabia bado hazijaokoka. Unaona, unakuta mtu bado hajaokoka. Ndio pale unakuta makanisa yamekuwa mengi sana duniani. Kuna kanisa ambayo inahubiri neno la Mungu kwa ukweli, kuna wengine wanahubiri neno la Mungu kwa uongo, ili wanahubiri neno ili waweze kujaza tumbo zao. Jinsi Biblia inatuambia ni wahubiri wanaojaza matumbo tu, lakini kugeuza macho bado hawajageuza macho ili waweze kuangalia utukufu wa Mungu. Musa aligeuza macho ili aweze kuangalia utukufu wa Mungu. Kajiuliza, kwa nini kijiti kinawaka moto lakini hakiteketei? Kwa nini kijiti hii ni maajabu ya Mungu? Kwa nini mashauri haya kila siku lakini bado mimi niko pale pale? Je, ni wao ambao wamekosea au ni mimi ndio nimekosea? Kama bado mashauri yanakuja leo hii, fanyeni hivi, nendeni hivi, tembeni katika nyayo za Mungu, tembeni katika mapenzi ya Mungu, lakini tabia ndugu yangu bado ni zile zile. Makanisa yanajaa kwa wingi. Leo umetoka kwa kanisa hii, kesho unaingia kwa nyingine, kesho unatoka kwa hii, kesho unaingia kwa nyingine. Ni kwa nini? Kwa sababu macho bado yanapenda yale ya mwili, bado macho yanapenda yale mambo yanayopendezesha mwili, yanayotamanisha mwili, yanayo yani ingaisha mwili wa mtu. Mungu wetu atusaidie sana. Unakuta mtu ni kujipamba, kunywa na kulala na kuvaa, na ndio maisha kila siku. Lakini Biblia, lakini bado moyo ukingaliki katika yale yale mambo. Bwana wetu atusaidie. Kuna mahitaji mengine mtu anaweza akakutolea akakwambia nini, niombee mimi hivi na hivi, lakini Mungu amekusudia hilo jambo likutokee. Majaribu hayo yaambatane na wewe.
Kwa sababu gani? Kwa sababu umekataa kugeuza macho yako. Kuna mahitaji unaweza kupelekea mtumishi wa Mungu wala muombaji fulani. Ni mahitaji unaomba miaka na miaka, mahitaji hayajibiwa. Unaomba miaka na miaka, mahitaji bado ni pale pale. Mtu yani akusonga mbele au usongi mbele, unakuta mahitaji bado bado yako pale pale. Jiulize ni kwa nini? Labda kuna vitu ambavyo sijageuza ndani ya moyo wangu. Labda kuna vitu ambavyo hujageuza. Unampelekea leo utaji, unabadilisha waombaji kama jinsi unavyobadilisha viatu. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo unaenda kwa muombaji fulani, ukisikia kuna muombaji mwingine anatenda miujiza mahali fulani, ni wewe huyo unakimbia, unalipa nauli, unaenda kumkuta. Lakini kuna vingine vitu mpendwa, inabidi mwenyewe kabisa ukae ufikirie. Kuna vitu vingine inabidi ukae mwenyewe uwaze, kinachonifunga ni nini? Kuna kitu gani ambacho kinachofunga moyo wangu? Kuna neno gani ambalo linalofunga moyo wangu? Mikoshi hiyo umejitakia mwenyewe. Bwana wetu atusaidie sana. Tunasikia neno la Mungu akiwa wakati walitaka waweze kulaani taifa la Israeli, Biblia inasema sema hili taifa halilaaniwi. Na leo hivi tunaweza kujidai tukisema Wakristo hawalaaniwi. Wakristo wanalaaniwa na tena wanajilaani wenyewe kutokana na hili neno. Biblia inasema kuwa Mungu alipoona. Je, Mungu ameona kama umegeuza macho yako kabisa ili uweze kutazama kushangaa kutazama maajabu ya Mungu? Wala bado unashangaa kwa mambo ya dunia? Waombaji wale watumishi wanaoomba wanakemea mapepo na mapepo yanatoka wengine. Bwana atusaidie sana. Wengine unakuta ni kulipa nauli, ni kwenda huku kutafuta watumishi wa kukuombea, labda ni magonjwa hayaponi, labda ni mahitaji ya kifamilia, mahitaji hayaishi, bado ni pale pale, kile kitu bado hakijatoka, magonjwa yale bado yanakuzingatia. Ni kwa nini? Kwa sababu bado hujageuza mtazamo wako, unatazamia bado mambo ya mwili. Lakini unaweza kusema mimi naenda kanisani, mimi ni mtumishi wa Mungu Bwana, mimi naenda kanisa, mimi ni mwimbaji, mimi ni muombaji. Hata watu wa kanisa wanalaaniwa na wanajilaani wenyewe. Kwa nini? Kutokutekeleza na kuzingatia sauti ya Mungu, kutokutekeleza na kuzingatia maoni ya Mungu. Kitu cha kwanza Musa alichokifanya kabla hajasogea, kabla hajanyanyua mguu wake, kabla hajafika mahali pale, kitu cha kwanza Musa alichokifanya aligeuka kuangalia maajabu ya Mungu. Bwana wetu Kristo atusaidie sana. Aligeuka ili aweze kuangalia maajabu ya Mungu. Umegeuka siku gani? Ni lini utageuza mtazamo wako? Ni lini utageuza jinsi unavyoangalia mambo ya dunia? Ukiona hivi ni sawa. Ujanani unakupeleka mambo ya ujanani unakupeleka, unakuta wengine wamefungwa na vitu tofauti, mahitaji, tena ni waombaji, lakini wenyewe kupona hawaponi, lakini wenyewe ili waweze kusonga mbele hawasongi mbele. Unabadilisha watumishi, unabadilisha kanisa, labda nitaenda kwa kanisa hili litaniombea nitapona. Unaingia ndani ya kanisa hilo, kesho unaingia lingine, labda pale pale napo nitapata uponaji, lakini uponyaji umeukosa. Umezunguka mahali pote umekosa, waombaji wote umeenda umekosa. Ni kwa nini? Bado hujageuza mtazamo wako, bado mambo ya dunia yanakuzingatia. Na tunaposema mambo ya dunia, inaweza kuwa ni tabia fulani uliyokuwa nayo, labda hujui kusamea wengine, labda hujui kuvumilia, bado labda hujui kuomba msamaha, labda hujui kuomba msamaha, labda ni mtu wa matusi, labda ni mtu usiyekuwa na subira, ni mtu ambaye huna subira ndani ya Ukristo wako. Labda ni mtu ambaye unayesengenya wengine. Mambo hayo yote yanaenda yanafunga mtu. Kama hujageuza macho yako, mambo yale yatazidi kukaa na wewe hata jehanamu utafika. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Kwa hivyo tuangalie jambo la pili Musa alilolifanya.
Mstari wa 5 nasema naye akasema, mstari wa 4 nasema Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Mstari wa 5 naye akasema, usikaribie, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Bwana apewe sifa sana. Alipogeuka ili aweze kuangalia, akasikia sauti ya Mungu inamwita, Musa, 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 Musa. Na Musa akaitika, mimi hapa. Kitu cha pili ni ya kuwa Mungu anaweza akakuita lakini usiitike. Mungu anakuita Neema, Neema, lakini usiitike. Na usipoitika utakuwa bado uko katika maisha yako, utakuwa umejifunga mwenyewe. Mungu anakuita ili akuneemie, Mungu anakuita ili akusogeze kwake. Anakuita kutoe katika yale mambo ya kidunia, mambo ya kipagani, akutoe katika mambo hayo, lakini kuitika umeshindwa. Tunaposema kuitika, labda hutoitika aseme mimi fulani hapa, lakini kuitika ni ile kukubali kuongozwa na neno la Bwana, ni ile kukubali kukana mambo ya mwili, ni ile kukubali kusema Bwana, nimesikia, umeonya, umenionya na mimi nimesikia. Aonyoe mara mingi, kuna kipindi unaachwa. Mtu anapokuonya kila mara kila mara ni wewe na maonyo tu, lakini kusikia hausikii. Itafika kipindi mpendwa, utaachwa. Mungu anakuacha uishi katika maisha ambayo unaoitaka. Na hata leo kuna watu ambao wameachwa na Mungu kabisa. Mungu amewaacha kabisa. Wao hawana tena na Mungu, hawana tena kitu cha kuchangia na Mungu tena, kwa sababu Mungu amewaita mara nyingi, fulani fulani njoo, fulani fulani njoo, fulani fulani acha hivi, fulani fulani acha mambo yale, fulani fulani njoo kwangu nikuponye. Lakini mtu bado anapenda masenema za dunia, bado mtu anapenda kwenda kwenye maklabu, kwenda kwenye mambo miziki ya kidunia, lakini bado mtu anapenda staili za dunia, lakini bado mtu anapenda kujipendezesha kidunia. Aseme Mungu anatazama mwili, roho. Mungu atazami mwili. Mafundisho ya uongo kama jinsi nilivyosema awali, hakuwa Mungu anatazama mwili, roho, atazami mwili. Watumishi wanapohubiri mambo hayo, si Mungu anatazama mwili, hatazami roho. Hapo utakuwa umewapea nafasi wahudumu ndani ya kanisa lako ili waweze kutenda dhambi ya ukaidi. Tafika kipindi wewe unayefundisha mambo haya ya uongo, Mungu atakuacha. Na hata leo bado anakuita ili uweze kutoka katika mafundisho ya uongo. Hata leo bado Mungu anaita fulani fulani acha, fulani fulani njoo, fulani fulani tubu. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Na kitu kwako kufanya ni ya kuwa uwe na ile moyo ya kusikiliza, yani kusikiliza, kutekeleza sauti ya Mungu, kusikiliza ile sauti inapokuita. Na haiwezi kukuita tu kwa jina lako, lakini kuna kipindi itakuita hata kupitia neno. Hata katika hili neno Mungu anakuita. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Lakini ni kwako sasa kuchukua hatua. Mungu hatachukua hatua juu yako. Amekuita, hatua yake yeye ameshaichukua. Hatua yake yeye ilikuwa ni ya kukuita. Lakini wewe sasa hatua yako ni kusikiliza na pia kuitika. Bwana nimesikia, Bwana nitatubu, Bwana nimetubu, Bwana nimeachana na haya, nisikimbie tena kwa watumishi, kwa hawa manabii ambao wanasema ni manabii wa kujaza watu mapepo, eti wanaombea watu, eti naenda kutafuta misaada, watu wasaidie na misaada ili katika magonjwa haya nipone, nifanye nini? Bwana Yesu Kristo atusaidie. Kuna mambo mengine mtu anajitakia mwenyewe. Kuna shida zingine zinakuja na wewe umezitafuta mwenyewe kwa sababu ya kutokusikia sauti ya Mungu, kwa sababu ya kutokutekeleza, kwa sababu ya kutokuenenda na Mungu, kwa sababu ya kutokufuata katika nyayo zake. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie. Anaita fulani fulani tubu, fulani fulani acha mambo haya, lakini tabia zikingaliki pale pale. Mtumishi bado unahubiri maneno yale yale, na Mungu ameshakuonya, ameshakukanya mara mingi, acha. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Tunaangalia kilichofuatia mstari huu wa 5, Mungu akamwambia seme, naye akasema usikaribie hapa, vua viato vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Amen. Bwana asifiwe sana. Na maana tunahitaji Mungu atutumikishe. Ndiyo, tumeshatoka kwenye step, na step ya kwanza ni ya kuwa unageuza kwanza macho yako. Geuza macho uweze kuangalia maajabu ya Mungu. Cha pili ni kusikia sauti ya Mungu inapokuita, na tena kwako hatua yako ni kuitika. Cha tatu ni sasa kuvua viatu vizuri vizuri, kana kabisa mambo yote. Lakini cha kusikitisha, kanisa la leo, watu wa leo, watumishi wa leo, tunataka tufanye kazi ya Mungu na kipindi hatujatoa viatu. Tunataka tufanye kazi ya Mungu kipindi sisi wenyewe viatu vimeshinda tumeshindwa kutoa viatu. Mungu alipomwita Musa aseme usikaribie, maana mahali hapa ni mahali patakatifu. Usikaribie madhabahu hii. Usitaka tufanye kazi ya Mungu kipindi sisi wenyewe viatu vimeshinda tumeshindwa kutoa viatu. Mungu alipomwita Musa aseme usikaribie, maana mahali hapa ni mahali patakatifu. Usikaribie madhabahu hii, usikaribie madhabahu haya, kwa sababu madhabahu haya ni madhabahu matakatifu. Lakini tunataka tukaribie. Iwe ni mwimbaji atasimama mbele aimbe, na yeye aweze kugonga, na yeye aweze kuimba, aweze kuongoza nyimbo, lakini kuna kiatu cha kiburi hakijatoka ndani mwake, kiatu cha kujiinua, kiatu cha kuona yeye mwenyewe ndiye anayeweza, hakuna mwingine wa kumshinda, ni yeye ndiye aliyekuwa na sauti nzuri. Bwana wetu Kristo atusaidie. Na hii inasababisha mtu asitembee katika nyayo za Mungu. Umeitwa uwe ni mtumishi wa Mungu, labda umeitwa, Mungu anatamani akutumikishe kuwa mchungaji ndani ya kanisa. Ndio hao ambao Mungu, ijapokuwa inawezekana wameitwa, lakini kuna mahali ambapo hawajachukua hatua yao nao. Mungu amechukua hatua yake kukuita, lakini wewe mtumishi Mungu, lakini wewe mtumishi, wewe hujachukua hatua yako ya kuvua hivyo viatu. Utafundisha watu, utasimama mbele ili uweze kufundisha kundi watumishi wa watu wa Mungu, na unawapotesha na unawapotosha ili uweze kujaza tumbo yako. Mungu wetu atusaidie sana. Kuna kiato ndani mwako ambacho hujakiondoa. Mungu akamwambia Musa, hapa usikaribie, hapa kwenye hiki kijiti usikaribie, mlima huyu wa Horeb usikaribie, usikanyage. Na Musa alisikia, akavua viatu. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Je, umevua viatu vyako, viatu vya masengenyi? Huko wewe ni mwombaji, mtumishi wa Mungu, lakini bado masengenyi, lakini bado masengenyi, masengenyi na wewe, lakini bado kiburi, kiburi na wewe, lakini bado kujiinua na kujiinua na wewe. Mungu akusaidie sana ili uweze kuokoka na kuzingatia neno la Mungu kiukweli. Bwana atusaidie sana. Mungu akamwambia aseme vua kiatu. Na leo Mungu anakuambia vua kiatu. Unataka uwe ni mtumishi wa Mungu, umetamani kazi nzuri sana, lakini vua viatu vyako. Kiwa umetamani kuwa muombaji, umetamani huduma nzuri sana, lakini fanya nini? Vua viatu vyako. Umetamani kuwa mtumishi wa Mungu, kuongoza kundi la Bwana, kuwa ni mchungaji, kuwa ni mwalimu, umetamani kitu kizuri sana, lakini kwanza vua viatu ili uweze kutembea na Mungu vizuri. Bwana atusaidie sana. Vua kwanza viatu vyako, viatu vyako vya masengenyi, viatu vyovyote vile vya uongo, viatu vyovyote vile. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Haleluya. Amena. Acha tuzidi tushuke chini tuangalie chini mstari huu, sura hiyo hiyo ya 3, tuangalie 5. Tumeshasoma 5, tuangalie 6 hadi 10. Tuangalie mstari wa 6 hadi 10, yani Kutoka 3:6 hadi 10. Tunasoma kwa jina la Yesu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia Kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, na niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Amena. Bwana asifiwe sana. Kitu cha nne ambacho tunaenda kuangalia, Mungu akaanza kumpatia kazi. Inawezekana umeitwa, inawezekana umeitwa na Mungu, lakini nenda ukamuulize Mungu, unapenda nifanye kitu gani? Umeniita ili nifanye kazi gani? Umeniita ili nihudumu mahali wapi? Ni kwa nini umeniita hapa? Ni kwa nini umeniita ili niweze kufanya kazi hii? Ni kwa nini umenituma ili niweze kutumika na watu hawa? Bwana wetu atusaidie. Ukijiuliza maswali hayo itakusaidia sana ili uzidi kuendelea katika mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kuna wengine ndio kweli mtumishi wa Mungu, ulisikia sauti ya Mungu. Ndio kweli mwimbaji, ulisikia Mungu anakuhitaji ili umwimbie, umpe sifa kwa nyimbo. Ni kweli muombaji, Mungu alikuita ili uweze kuomba kabisa, uwe muombaji akuinue, ndio kweli. Lakini ni kwa nini Mungu amekuita ili uwe muombaji na usiwe mhudumu kawaida? Na ni kwa nini Mungu amekuita uwe mwimbaji na usiwe mchungaji? Kwa nini Mungu amekuita uwe mtumishi, uwe mwalimu, usiwe mchungaji? Kwa nini Mungu amekuita uwe mchungaji, usiwe mshauri wa kanisa? Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Na hapo Mungu akaanza kumwambia Musa, tazama nimeyaona mateso. Kwanza kitu Mungu alichokifanya, kitu cha kwanza, alijitambulisha kwake. Musa alikuwa ni mtu aliwahi kuishi pamoja na Wamisri, akaishi katika ufalme wa Wamisri, akaishi katika mambo ya Wamisri, lakini ilifika kipindi Mungu sasa ajitambulishe kwake. Je, Mungu amejitambulisha kwako? Ndio maana pale unakuta watumishi wamejaa ni watumishi wa uongo, hawajaitwa na Mungu, hawajaitwa na Mungu, na wala ijapokuwa wameitwa na Mungu labda hawajageuza macho yao, na kama wamegeuza macho yao lakini hawajajikana ili waweze kubeba msalaba wa Yesu Kristo. Bwana tusaidie sana. Kwa hivyo hapa tunaona maneno haya, Mungu akaanza kujitambulisha kwa Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana asifiwe sana. Kujua yule unayemtumikia ni nani itakusaidia sana katika safari. Kujua yule ambaye umtumikiaye ni nani. Akasema mimi ni Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Akajitambulisha kwa Musa. Akajitambulisha kwa Musa ili itakapofika kipindi ambapo shetani ataweza atamjaribu aseme, labda wewe hujaitwa na Mungu, labda wewe hujaitwa na Mungu. Atakumbuka ile sauti iliyomwambia kwa mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Itamsaidia sana kusonga mbele. Bwana asifiwe sana. Basi kitu kingine cha sita hapa tunaona ya kuwa Mungu alianza sasa kuzungumza na Musa. Alianza kuzungumza na Musa kuhusu kazi ambayo atakayoifanya, kuhusu kazi ambayo Mungu anataka aifanye. Musa, nimesikia kilio cha watu wangu huko Misri, ninataka uende ili watoe katika mikono ya Farao, uende kuwatoa katika mikono ya wale wanaowatumikisha, tena wanafanyiza kazi ngumu sana. Nenda uokoe watu wangu, nenda watoe katika mikono ya ule mnyang'anyi, yule adui. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Japokuwa umeitwa lakini hujui umeitwa kufanya nini. Japokuwa umeitwa hujui umeitwa kufanya kitu gani. Umeitwa na Mungu lakini hujui umeitwa kufanya jambo gani. Hujamuuliza Mungu, Mungu, katika utumishi huu umeniita nifanye nini? Nikutanane na watu gani? Niwaambie maneno gani? Nitembee nao namna gani? Ndio maana mtu nakuta leo ameanza kazi ya Mungu, kesho ameiacha.
Leo ameingia katika uimbaji, kesho ameiacha. Amesikia sauti na amesikia roho inadunda dunda ili aweze kuingia katika kwaya fulani. Anaingia leo, kesho anatoka. Hana msimamo. Kwa sababu gani? Hajui kile anachokitafuta. Hajui kitu ambacho Mungu amesema na yeye, na wala hakumbuki. Shetani amemuiba mawazo, shetani amemuiba zamu. Hajui ni kitu gani Mungu amemuita ili akifanye. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna kitu ambacho, kuna kipindi Mungu anaita mtu na anataka ili aweze kutembea katika njia zake. Lakini Mungu, nitatembea katika njia zako namna gani? Ni ofisi gani unataka nitumikie? Ni ofisi gani unataka nitumikie? Ndio maana pale unakuta kuna migogoro, unakuta kuna fujo katika watumishi wa Mungu. Iwe ni mchungaji, iwe ni unaanza kwanza kwa washemasi, washemasi watatamani kuwa walimu. Walimu nao wanatamani nao waingie kwenye ofisi ya uchungaji, ya kuwa pastor, ya kuongoza kanisa. Kipindi ambacho sio kazi yao, sio huduma yao, sio. Mungu ameona mafundisho ya uongo ndani ya kanisa. Mungu ameona mafundisho ambayo itakawapeleka wengi jehanamu. Injili ni kuokoa watu ili wapeleke mbinguni. Lakini injili inayotangazwa katika kanisa hilo, katika mahali hapo, ni injili ya kupeleka watu jehanamu. Wewe mtumishi wa Mungu, kama Musa wa leo, Mungu anakuita ufanye nini? Ongoza watu wa Mungu vizuri. Tembea nao katika nyayo za Bwana. Wafundishe ukweli, wa kutoka watoke, wa kubaki watabaki. Bwana wetu Kristo atusaidie sana. Nikiwaambia hii watatoka, nikiwaambia haya wataondoka, nikiwaambia hivi hawatakuwa pamoja nami. Waimbaji wataenda, waimbaji hawatabaki tena, sitakuwa tena na waimbaji ndani ya kanisa. Ambia watu ukweli waokoke, maana injili ya Kristo ni ya kufikisha watu mbinguni. Lakini hii ingine ya kisasa ambayo inayokuja ya kisasa, hayo mafundisho mengine ya uongo ya Mungu anaangalia roho, haya mengine ya uongo yanafikisha watu jehanamu. Mungu amekuita, Mungu amekuita ili uweze kumtumikia, lakini utamtumikia namna gani? Ni kazi ipi alikuita? Ukijua kazi yako, ukijua sehemu yako, ukijua mahali pako, ukijua mahali unapopashwa kusimama, itakusaidia sana ili usimame katika hiyo kazi ya Mungu mpaka pale Mungu mwenyewe ataamua kukuinua na sio wewe kujiinua. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Mungu alijitambulisha kwa Musa, na tena Mungu akamwambia Musa kazi ambayo atakayoifanya. Akamwambia Musa, kazi hii nataka uende ukawatoe watu wangu mikononi ya Farao. Uende uwatoe, uwaongoze katika nchi hii ambayo nitakao kuonesha ya Kanaani. Uende watoe watu wangu katika mikono ya Wamisri, uwalete Kanaani, nchi iliyojaa maziwa na asali. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Bwana wetu atusaidie sana ili tuzidi kutembea katika nyayo zake zaidi sana. Wewe unayefanya kazi ya Mungu, wewe hata wewe unayekaa ndani ya kanisa, hakuna mtu ndani ya kanisa, iwe ni mhudumu, iwe ni mtu yoyote yule wa kawaida, usiwe mtumishi, uwe mtumishi, kila mtu ana kazi yake. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Japokuwa wewe labda hujulikani kuwa ni mtumishi kuwa ni mchungaji wala ni muombaji, lakini na wewe mbele za Mungu una jina, na wewe una kazi, una kitu ambacho Mungu anachotaka ili ufanye, ili uweze kuleta wengi katika ufalme wake. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. 14 inasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Ndo tuangalie 13. Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyoambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Haleluya. Kuwa na kitu ambacho utakachokisimamia, kuwa na hili jina la niko ambaye niko, itakupatia uzito mkubwa katika kazi ya Mungu. Ukijua aliyekuita ni nani na kutembea katika njia zake, ukijua aliyekuita ni nani, ukijua jina lake, Itakusaidia sana. Mwingine shetani anaweza kajaza moyo wa mtu na hofu, anaona kazi ya Mungu vitu haviendelei vizuri, shetani anakuletea mashaka, hofu, unasahau aliyekuita. Kisha msahau aliyekuita, basi wewe ni unaanguka. Mwisho ni kuanguka na kuacha Mungu. Lakini kitu cha maana sana kuzingatia kuisikiliza sauti ya Mungu na kujua ya kuwa aliyeniita anaitwa niko ambaye niko katika utumishi huyu, ijapo watu watakuja kunipiganisha katika uimbaji wangu, watu watakuja kunipiganisha katika uombaji wangu, katika ushemasi wangu, katika uevangeliste wangu, watu watakuja kunipiganisha, lakini ninajua aliyeniita ni nani. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Heri yule anayejua aliyemuita kulikoni yule anayetenda miujiza mingi sana akitumiwa na mapepo. Heri yule ambaye aliitwa na Mungu na tena anajua ya kuwa aliitwa na Mungu kulikoni yule anayesimama kwa sababu wameangalia wengine. Wengine wanaiga wengine. Nimeona fulani anaongoza hivi, acha na mimi niongoze. Nimeona fulani alianzisha, alifungua kanisa kama hii, acha na mimi nifungue. Lakini kuita hujaitwa. Japokuwa hata umeitwa hujageuza macho ili uweze kutazama maajabu ya Mungu uokoke. Ijapokuwa inaweza kuwa umegeuza macho yako kuangalia kijiti kiwakao moto lakini hakiteketei. Mungu alipokuambia kuvua viatu vimekushinda. Bado utajiri unautamani, utajiri wa dunia unautamani. Bado unatamani vitu visivyokuwa vyako. Bado unazingatia uongo, bado unazingatia masengenyi, bado unazingatia mambo yasiyofaa mbele za Mungu. Lakini bado unajiita ni mtumishi wa Mungu. Wengine wanaingia katika huduma ya Mungu kwa sababu wameona wengine wameingia. Lakini ingia ndani ya huduma ya Mungu ujue aliyekuita ni nani. Kinachosababisha watu wanafika mbinguni kwa sababu walizingatia jina la Mesihi. Kilichosababisha hawa mitume wa Kristo, Stefani kuuawa na kuomba kama jinsi Yesu Kristo alivyoomba, kilichomsababisha kwa sababu alijua Yesu ni nani. Kilichosababisha hawa wengine mitume wote kuteswa namna walioteswa. Wangeweza kumkana Yesu lakini hawakumkana. Kwa sababu gani? Walijua aliyewaita. Kujua aliyekuita inasaidia sana. Ndio maana pale watu wanamkana Yesu, watu wanamwacha Yesu, wanaanza na Yesu lakini wanamaliza na shetani. Huduma wanaingia pamoja na Yesu, mkutoka wanatoka pamoja na shetani. Wanashindikizwa na malaika wa Bwana, mkutoka wanashindikizwa na mapepo ya shetani. Ni kwa nini? Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Ni kwa nini? Kwa sababu walishindwa kutekeleza wala kuzingatia hili jina, kujua yule aliyewaita. Unakuta mara nyingi majaribu yaanze katika kazi za Mungu, majaribu yaanze upande huu upande huu. Unaona majaribu yamekuwa mengi, unarahisisha mambo mengine, unasema bora haya niyarahisishe ili na mimi niweze kuangalia jinsi nitakavyotoka katika majaribu haya. Labda unaanza kurahisisha mafundisho, kaona watu labda watu wataondoka, acha nirahisishe mambo. Kurahisisha mambo hapo ndio njia yako ya kumalizana na shetani, ya kumaliza na shetani. Mungu wetu atusaidie sana. Mtumishi wa Mungu, umeshindikizwa na wamalaika kipindi chako cha kuanza kanisa la Mungu. Ulishindikizwa na malaika wa Mungu kipindi chako cha kufanya huduma ya Mungu. Lakini leo hii unashindikizwa na mapepo. Lakini leo hii unashindikizwa na shetani. Lakini leo hii unashindikizwa na nguvu za giza. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Hallelujah. Kila mtu mahali ambapo alipo, Mungu aweze kumsaidia, atusaidie na anisaidie pia katika kazi hii. Ni kazi ngumu. Ni vema zaidi sana kuwa unajua aliyekuita ni nani na ni kwa nini alikuita. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana. Na ni kwa nini alikuita? Acha tuangalie tukiwa kama watu ambao wanaomalizia. Tuangalie Wakorinto sura ya pili. Tuangalie kwanza kitabu cha Yona. Tuangalie Yona. Tuangalie kitabu cha Yona, tufungue pamoja kitabu cha Yona, mtumishi Yona, Jinsi naye alivyoitwa na Mungu. Hatutasoma story yake yote kwani ndefu, lakini tutaangalia maneno mafupi. Tuangalie Yona mstari wake wa kwanza. Yona sura yake ya kwanza mstari wake wa 10 hadi 16. Yona sura yake ya kwanza mstari wake wa 10 hadi 16. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi akamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuchafuka sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari mno ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Amena. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaona historia ya Yona, kwa jinsi Yona Mungu alivyomwambia, na huyu ni mmoja wa watumishi wa Mungu, ya kuwa aliwaambia, Mungu akamwambia kuwa Yona, nenda Ninawi, kawaambie watu wa Ninawi, kawaonye watu wa Ninawi juu ya matendo yao. Yaani huyu Yona alikuwa ameshaitwa na Mungu. Ameitwa na Mungu. Mungu akamwambia sasa kazi ambayo atakayoifanya. Kama jinsi tulivyoangalia jinsi Mungu alivyomuita Musa, akamwambia atoe viatu vyake, kwa maana mahali pale palikuwa ni mahali patakatifu. Na huyu Yona naye akaitwa na Mungu. Yona, nenda Ninawi ukawaonye watu wa Ninawi. Yawezekana unajua kitu ambacho Mungu anataka ukifanye, lakini bado hujakifanya. Huyu Yona naye Mungu akamuita na alisikia sauti ya Mungu. Kulikoni kutii, akakimbia ili ajiepushe na uso wa Bwana, ili asiweze kusikia sauti ya Bwana. Akachukua meli akaenda Tarshishi ili aweze kujiepusha na uso wa Bwana. Lakini hata na huko nako Mungu akamkuta. Yona, nenda Ninawi. Yona, nenda Ninawi ukawaambie watu wa Ninawi kuwa kuna baki muda mchache Ninawi itaangamia. Ninawi itaangamia. Bwana asifiwe sana. Na leo hii Mungu anatuonya katika dunia hii ya leo, muda mwaka huu. Mungu, tumesikia maoni mengi sana, hata katika haya magonjwa ni maoni ya Mungu. Ni muda mchache sana Ninawi utaangamia. Ni muda mchache sana dunia utaangamia. Ni muda mchache umebaki kanisa la Bwana. Kama usipowaambia watu ukweli, kanisa hilo litaangamia, watu hao wataangamia. Bwana atusaidie sana. Usipoambia watu kutubu dhambi, usipoambia watu kunyenyekea, usipoambia watu kweli, ni kwa ajili yako, watu hao wataangamia, na tena damu yao itakuwa juu yako. Ambia watu ukweli, sema neno la Mungu kama jinsi alivyokutuma. Yona akakimbia ili kujiepusha na uso wa Bwana, kuingia katika meli kwenda Tarshishi ili asiweze kusikia tena sauti ya Mungu, kidhani ya kuwa Mungu ni Mungu ambaye hata muona mahali ambapo anapoenda atakapojificha. Lakini tunajua hata huko huko Mungu akamkuta Yona, nenda Ninawi. Ninasikitishwa na mambo ya Ninawi.
Ninasikitishwa na uongozi wa Ninawi, ninasikitishwa na tabia za watu wa Ninawi, ninasikitishwa na imani za watu wa Ninawi. Maana kunafika kipindi kinafika Ninawi utaangamia. Bwana atusaidie sana. Na leo hii Mungu anatuambia, anatuonya ya kuwa kunafika kipindi kidogo, kuna baki kipindi kidogo, muda mchache, muda umeyoyomba, hakuna tena muda tena. Hakuna tena muda. Tunatumikia katika masekonda ya mwisho. Tunatumika katika masekonda ya mwisho. Ni muda wa mtu wa kusimama yeye na Mungu wake. Ni muda wa mtu kusimama kuwaambia watu yaliyoandikwa katika maneno haya ukweli, maneno ya Mungu, Biblia. Haleluya. Kulikoni kukimbia? Mungu anakuita ili uweze kutoka mahali ambapo ulipo. Nenda Ninawi ukawaambie watu wa Ninawi ya kuwa Ninawi kunabakia muda mchache. Ninawi na wewe utaangamia. Bwana Yesu Kristo atusaidie. Na wewe mtumishi, kunabakia muda mchache, hata na wewe utaangamia usipoambia watu neno la Mungu. Kwa kuwa umetamani ofisi ya wengine, kwa kuwa wewe mwimbaji umetamani kuwa muombaji kipindi Mungu hajakuita hapo, ili na wewe uweze kutenda miujiza kipindi Mungu hajakuita hapo. Kwa kuwa na wewe umetamani ofisi ya wengine, umetamani wewe ni shemasi, unatamani kazi ya ualimu kipindi sio kazi yako. Sisi sote hatuwezi kuwa na kazi moja, wapendwa. Sisi sote hatuwezi kuwa wachungaji vikawezekane. Sisi sote hatuwezi kuwa na masauti nyororo ya kuimba. Sisi sote tuwe waimbaji vikawezekane. Maana mwili wa Kristo unaenea mahali pote. Kama sisi sote tungekuwa kichwa, miguu ya Kristo ingekuwa wapi? Mikono ya Kristo ingekuwa wapi? Macho ya Kristo ingekuwa wapi? Mdomo wa Kristo ingekuwa wapi? Shukuru Mungu na kazi aliyokuita. Shukuru Mungu katika huduma hiyo ambayo unaifanya. Shukuru Mungu katika kazi hiyo ambayo alikuitia. Kwa kuwa ana haja na wewe. Ana haja. Kwa nini amekuita uwe mguu wa Kristo? Kwa nini amekuita uwe mkono wa Kristo? Tu sisi sote hatuwezi kuwa miguu vikawezekane, maana tutaona wala hatutafikiri. Labda hatutaweza kufanya kazi na mikono yetu. Bwana Yesu Kristo atusaidie sana. Haleluya. Yona kaambia Ninawi kunabakia muda mchache, Ninawi utaangamia. Leo hii Mungu anatumikisha watu wengi, watu tofauti huku na kule, kaskazini, mashariki, magharibi. Mungu anainua watu. Ambia watu, ambia watu hawa, ambia dunia, ambia taifa hili ya kuwa kuna mbaki muda mchache, Ninawi utaangamia. Ewe kanisa ufundishayo uongo, kanisa la Laodikia, kanisa la Laodikia, kunabakia muda mchache, wewe kanisa utaangamia. Bwana atusaidie sana. Anatafuta watu wenye mioyo minyofu, anatafuta watu wenye mioyo minyofu inayozingatia sauti na kutembea katika nyayo zake, wale waliokubali kuvua viatu vyao. Haleluya. Bwana wetu atusaidie sana. Kunabakia kipindi kidogo, Ninawi utaangamia. Kunabakia muda mchache, Ninawi utaangamia. Kunabakia muda mdogo, muda mchache, wewe mwimbaji, kiburi chako, na wewe mwombaji utaangamia. Ewe mwalimu, wewe shemasi, na wewe utaangamia usipoambia watu kweli. Wewe mtumishi wa mchungaji, unaoona kuwa kuambia watu, Mungu haangalii mwili, Mungu anaangalia roho. Kila masanamu zimejaa ndani ya kanisa, masanamu, ibada za mashetani zimeingia katika kanisa. Naona vifurahia kwa kuwa watu meno, watu wamekuwa wengi. Na wewe pia utaangamia. Bwana akusaidie sana, kwa sababu na wewe kuna fimbo ya jana, wewe pia vile vile utaangamia. Haleluya. Bwana na atusaidie sana. Hubiri ukweli ili watu waokoke. Ambia watu kwa ya kuwa Ninawi inabakia na muda mchache. Ambia dunia, dunia nabakia kipindi kidogo ili uangamie. Ewe kanisa la Laodikia, mambo yako yanafika mwisho, ya kwako yanafika mwisho. Bwana tusaidie sana. Acha tumalizie neno la Mungu tukimshukuru Mungu kwa maneno haya.
Bwana atutendee, atuonee neema ili tuweze kutembea katika nyayo zake. Ninawi inakaribia kuangamia. Je, na wewe utaangamia pamoja na Ninawi ya leo? Ninawi ile ambayo Yona alienda akatubu dhambi, akaambia watu ukweli, akaambia watu kuhusu ghadhabu ya Mungu. Hao walitubu, waliposikia wakatubu. Lakini Ninawi ya leo, wengine ni usharati, wengine ni kulala na minyama, wengine ni kulala na watoto wao, kufanya uzinifu na watoto wao, wengine ni uchawi, wengine ni mambo tofauti yanayotisha, wengine ni kuuana, kumwaga damu zisizokuwa na hatia. Mungu hatavumilia hayo, maana na wewe pia Ninawi wa sasa utaangamia kiwa hutokubali kutembea katika njia za Mungu. Na wewe Yona wa sasa, ikiwa bado unakimbia sauti ya Mungu, ikiwa bado unakimbia neno la Mungu, ikiwa bado unakimbia usifanye kazi ya Mungu, ikiwa bado unakimbia kwenye ofisi za wengine, na wewe pia ewe mtumishi wa Mungu, na wewe hakuna usalama wako. Bwana na atusaidie sana. Haleluya. Tumalizie kwenye kitabu cha Wakorinto. Wakorinto 7 mstari wake wa 9 hadi 10. Wakorinto wa pili mstari wake sura yake ya 7 mstari wake wa 9 hadi 10. Biblia inatuambia, sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Amen. Haya ndiyo maneno ya Mungu ambayo tunaenda kumalizia. Haya ndiyo maneno ya Mungu ambayo tunaenda kumalizia. Tunayasoma tena, ni maneno magumu, tena ni maneno makali, ni maneno ya kuzingatia na kumalizia somo letu la leo. Sasa nafurahi si kwa sababu ya ninyi kuhuzunishwa, bali kwa sababu mlihuzunishwa hata mkatubu. Huzunisheni ili muweze mkatubu. Maana huzuni, tusikie, maana mlihuzunishwa kwa jinsi ya Mungu, ili msipate hasara ya tendo kwa tendo letu katika neno lolote. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto. Haleluya. Maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilokuwa na majuto. Huzuni ya kumfanya mtu aweze kuhuzunika juu ya matendo yake, juu ya uchawi huo, juu ya masengenya hayo, juu ya usharati huo, juu ya uzinzi huo. Mtu anapokuwa na huzuni ya namna hii ili kutafuta wokovu, hakutakuwa na majuto. Haleluya. Lakini tuangalie tena, aseme bali huzuni ya dunia hufanya mauti. Huzuni ya dunia hufanya mauti. Bwana na atusaidie. Sitasimulia mengi kuhusu neno hili, lakini tunaenda kumalizia hapa hapa. Mungu wetu atusaidie. Tunaenda kuomba Mungu mahali ambapo ulipo, inama pamoja nami ili nawe uweze kuomba Mungu. Mungu aweze kusaidia, Mungu aweze kutusaidia tuweze kufanya kazi ya mwisho. Tunabakia na masekonda machache sana. Tunabakia na masekonda machache ili Ninawi ya leo, Laodikia yetu hii, Laodikia kanisa hili liangamie. Lakini heri watakaosikia maono na kuweza kutambua nyakati na kuwa na akili ya kutambua nyakati, hao ndio watakaookolewa. Haleluya. Acha tuombe Mungu. Asante Bwana majeshi uliye mbinguni, tunasema asante. Neno hili Yesu Kristo na ulipake mafuta, litakapofika kaskazini litende kazi, litakapofika kusini litende kazi. Bariki pia na ututakase, na hata na mimi pia vile vile unibariki na unitakase. Kila mmoja wetu Baba utusaidie ili tuweze kuzingatia maneno yako. Kwa jina lako Mesia, kunabakia sekonda chache ili dunia hii iangamie, ili Yesu Kristo Ninawi ya leo iteketezwe. Yesu, tupe neema tuokoke, tuweze kulaki mawinguni. Kwa jina la mtakatifu Mungu wetu tukiamini hivyo. Amen. Amen. Na Mungu awabariki wapendwa. Amen.